Tumsifu Yesu Kristo. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Patricia Audatus Singo. Iwapo hujasubscribe, karibu subscribe ili uwe wa kwanza kupata masomo haya. Jumamosi ya tarehe 7 Agosti 2021, juma la 18 la mwaka wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka Kumbukumbu la Torati sura ya 6 aya 4 mpaka ya 13. Sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako. Nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Tena yaandike juu ya miino ya nyumba yako na juu ya malango yako. Tena itakuwa atakapokwisha Bwana Mungu wako kukuleta katika nchi aliyowaapia babu zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo, ya kuwa atakupa, miji mikubwa mizuri usiyoijenga wewe, na nyumba zimejaa vitu vyema vyote usizojaza wewe, na visima vimefukuliwa usivyofukua wewe, mashamba ya mizabibu na mizeituni usiyoyapanda wewe, na mizeituni usiyoipanda wewe. Nawe utakula na kushiba. Ndipo ujitunze usije ukamsahau Bwana aliyekutoa nchi ya Misri, nyumba ya utumwa. Mche Bwana Mungu wako, ndiye utakayemtumikia na kuapa kwa jina lake. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati, kiitikio. Wewe Bwana nguvu zangu, nakupenda sana. Wewe Bwana nguvu zangu, nakupenda sana. Bwana ni jabali langu na boma langu na mwokozi wangu. Kiitikio. Wewe Bwana nguvu zangu, nakupenda sana. Bwana ndiye aliye hai na ahimidiwe mwamba wangu, na atukuzwe Mungu wa wokovu wangu. Kiitikio. Wewe Bwana nguvu zangu, nakupenda sana. Ampa mfalme wake wokovu mkuu, amfanyia fadhili masihi wake, Daudi na mzao wake hata milele. Kiitikio. Wewe Bwana nguvu zangu, nakupenda sana. Injili inatoka Mathayo sura ya 17 aya ya 14 mpaka ya 20. Mtu mmoja alimjia Yesu akampigia magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya. Maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka. Yule kijana akapona tangu saa ile. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akamwambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Injili ya Bwana. Mtakatifu Sisto wa Pili, Papa na wenzake wafia dini, mtuombee. The Servant Media inakutakia siku njema na Mungu akubariki.